أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين، رضي الله تعالى عن صحابته البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وإن التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والفائدة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله به بكم آمين. يقول: البنت الصالحة، binti mwema. Khadijatu, Khadija, bintun salihatun, ni binti mwema. Yuhibbuha abuha, babake anampenda, wa ummuha, na mamake, wa muallimatuha, na walimu wake. Sah. Wa yahtarimuha, na wanamheshimu yeye, jamiu zamilatiha, wenzake wote. Zamil katika lugha ni mtu yoyote ambaye kwamba ni mwenzako. Zamil mwanaume, zamilatun ni mwanamke. Yani wewe mwanaume mwenzako, ima katika kazi au katika kusoma au katika shughuli yoyote, utasema hadha zamili. Sah, utasema hadha zamili. Mwanamke zamilatun, zamil zumala, sah, jamaa yake zamilatun, zamilat kwa wanawake. Kwa wanaume jamu inakujaje?
Zumala.
Zumala. Kwa wanawake zamilat. Kwa hivyo mtu yote mwenzako mnashirikiana naye, ima katika kusoma, ima katika kazi au katika shughuli yoyote. Wa kullu mra'atin, na kila mwanamke, tatamanna, anapenda, anatamani, antakuna laha bintun, awe na binti, mithluha, mfano wake. Wa min adatiha, na katika ada yake, katika desturi yake, idha aradat an-nawma, pindi anapotaka kulala, an tadhkura rabbaha, ni kumtaja Mola wake mlezi, fatashkurahu, basi anamshukuru, ala an hafidhaha, kwa kumhifadhi, tula yaumiha, siku yake yote, min albalai, kutokamana na mabala, wal adha, na maudhi. Watakula, na aseme, bismika Allahumma, kwa jina lako ewe Mola wangu ambaye, ahya, Allahumma bismika, kwa jina lako, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, ahya, nahuika, wa amutu, na nakufa. Yani nabaki hai kwa jina lako, na nikifa pia nakufa kwa jina lako, ndio. Wa idha qamat min naumiha, na pindi anapoinuka kutoka usingizini mwake, an tadhkura Allaha aidan, ni kumtaja Mwenyezi Mungu vile vile, fatashkurahu, anamshukuru, ala ni'mati naumi, juu ya neema ya usingizi, alladhi, ya usingizi ambao kwamba yurihuha, unampumzisha, min taabiha, kutokamana na taabu zake, yani kutokamana na kuchoka kwake. Ile katika neema za Allah tabaraka wa taala. Na mara nyingi huwezi kutambua kwamba ni katika neema kubwa mpaka ikukose, ikutoke. Pale mtu unapolala usiku na garagaa na hata usingizi hauji. Mpaka kuna baadhi ya watu hawezi kulala mpaka apewe vidonge, unajua? Mpaka apewe vidonge, kuonyesha kwamba hii ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Ndio maana yake ukiamka inabidi ufanye nini? Ushukuru, si ndio? Wayuidu ilaiha nashataha, na unamrejeshea ile nishati yake. Wa taqula, na anasema alhamdulillah.
Anamrejeshea.
Na
Anamrejeshea.
Unamrejeshea huo usingizi nishati yake. Wataqul, na anasema, yani katika ada yake ni kusema alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni milki yake Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba ahyana, ametuhuisha, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilayhi nushur, na kukusanywa ni kwake yeye, watu watakusanywa kwake yeye. Ukiangalia hapa katika hii dua, kwanza kuna kumshukuru Allah tabaraka taala juu ya neema hii, kwa sababu usingizi ni nusu ya kifo. Kuna baadhi ya watu wanalala ndio wanaenda kabisa, kuvua unarudishwa katika uhai tena ni kitu cha kumshukuru Allah tabaraka taala. Kuna alhamdu. Lakini hapa katika dua hii pia kuna aqida ya mtu kukumbuka kufufuliwa kila siku, ndio, na kukumbushwa ahwali za siku hiyo ya mwisho. Then hii ni katika dua ambazo kwamba ni muhimu sana, ambazo kwamba mtu anatakana alazimiane nazo. Na taban riwayati ziko nyingi, ziko nyingine ndefu ndefu ma ila dhalika. Wa idha akalat, na pindi anapokula katika ada zake, antakara awalan, kusoma mwanzo bismillahir rahmanir rahim. Wa idha faraghat minhu, na pindi anapomaliza kula, antashkura Allah, ni kumshukuru Allah ala ni'mati al-akli, juu ya neema ya kula. Kula nako ni neema katika neema za Allah tabaraka wataala ambazo kwamba takana ashukuriwe juu yake. Kuna watu na matatizo, mtu yaumwa na njaa lakini hawezi kula, unajua hawezi kula hata kidogo. Ndugu yetu mmoja amefariki hivi karibuni, Sheikh Abubakar Sifa, Allah mrahamu, alipatwa na mtihani wa ugonjwa wa saratani, waliyadhu billah. Basi anaketi siku nzima, anaishia kulamba tende tu, alambalamba tende na maji kidogo, hawezi kula, kila anasikia maumivu ya kufa. Subhanallah, Allah yarhamu wa yatajawaz an khati'atihi wa sayiatihi. Subhanallah, Allahu akbar. Liannaha, kwa sababu yeye taalamu, anafahamu anna Allah, hakika Allah huwa alladhi, ndiye ambaye kwamba aujada laha taama, ndiye aliyokipatisha hiki chakula, alladhi, ambacho kwamba yughadhiha, kinachomlisha au kinachomshibisha. Anafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye kwamba aliyekipatisha, yani ndiye aliyokileta hiki chakula ambacho kwamba kinachomlisha. Wataqula, na katika ada yake ni kusema alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba atamani hadha at'ama, aliyenilisha hiki chakula, warazaqanihi, na akaniruzuku, min ghairi hauli minni, pasina ujanja kutoka kwangu, wala quwwatin, wala pasina nguvu yoyote kutoka kwangu, si ndio? Wa kanat Khadijatu, na alikuwa Khadija, la tansa, hasahau, an tusalli as-salawati al-khamsa, kuswali swala tano, jamaatan, katika jamaa, fi awqatiha, katika nyakati zake. Wa an tasuma, na alikuwa hasahau kufunga, fi shahr Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan. Wa an taqra al-Quran, na kusoma Quran. Wa kanat, na alikuwa Khadija, takhafu, anaogopa, an ta'mala qabihan, kufanya jambo ovu au baya, sawaun, sawasawa, kanat wahdaha, akiwa peke yake, am kanat amama nnasi, ama akiwa mbele za watu. Liannaha, kwa sababu ya Khadija, taalamu, anafahamu, Anna Allah, hakika Allah, yaraha, anamuona, fi kulli makani, katika kila sehemu. La shaka, hapana shaka kwa haya ambayo kwamba yalioelezwa hapo juu, si ndio? Anna Allah, hakika Allah, yarda an Khadijata, anamridhia Khadija, wa sawfa yudkhiluha aljannata, huenda atamuingiza katika janna, liannaha, kwa sababu Khadija bintun salihatun, ni binti mwema. Madha yajibu alayki linabiyiki, ni kitu gani kinapaswa juu yako kwa mtume wako? I'lami, fahamu. Kama ni mwanamume utamwambia i'lam, si ndio? Na mume mmoja hapo si akutubia mwanamke mmoja, si ndio? Ambia i'lami, mwanamume utamwambia i'lam, si ndio?
I'lam.
Naam. Anahu, ya kwamba kama yajibu alaiki, kama inavyopasa juu yako. Kama ni mwanamume utamwambiaje?
Alaika.
Alaika. Kama yajibu alaiki, kama inavyopaswa juu yako, an tuadhimi rabbaki, kumwadhimisha mola wako. Mwanaume utamwambiaje hapo? An tuadhima rabbaka, si ndio?
An tuadhima rabbaka.
Naam. Mwanamke atamwambia an tuadhimi rabbaki subhanahu wa ta'ala. Fahamu ya kwamba kama inavyopasa juu yako kumwadhimisha na kumtukuza mola wako mlezi subhanahu, utakatifu ni wake taala, na ukubwa na utukufu ni wake. Yajibu alaiki, inapasa pia juu yako aidhan vile vile, an tuadhimi nabiyaki, umtukuze mtumi wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa tamlai qalbaki, na ujaze moyo wako bimahabbatihi, mahaba yake, kumpenda mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta tuhibbihi, mpaka umpende, akthara, zaidi, min mahabbatiki liwalidayki, umpende yeye zaidi ya mapenzi yako unayopenda wazazi wako wawili, wali nafsiki, na nafsi yako. Sawa? Liannahu, kwa sababu yeye mtume sallallahu alayhi wa sallam, alladhi allamana dina alislami, ndiye ambaye kwamba aliyetufundisha dini ya Uislamu. Wabisababihi, na kwa sababu yake, arafna rabbana, tumemjua mola wetu. Farraqna baina alhalali walharam, na tumetofautisha baina ya halali na haram. Wa fil hadithi, imekuja katika hadith, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta akuna, mpaka niwe mimi, ahabba ilaihi, ndiye napendekeza zaidi kwake yeye, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Sekana mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawe ndo yako juu zaidi ya kumpenda yoyote yule. Na maana yake nini? Maana yake inapopingana maslahi ya mtu fulani ambaye kwamba ni mtu wako wa karibu na maslahi ambayo kwamba anayataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yatengane, utangulize maslahi nani? Naam. Yanapopingana maslahi ya mtu wako wa karibu katika hao waliotajwa na maslahi ambayo kwamba yanapelekewa na riwaya ama na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakana utangulize nini? Maslahi yanayoendana na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maana ya kusema umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wazazi wako na kuliko watu wote, si kusema sisi na mtume, mtume na sisi, kama vile watu wanavyoimba na kurukaruka. La, mahaba sio iddia, mahaba sio iddia. Kuna iddia na kuna mahaba, kuna haqiqatul mahabba, kuna iddiaul mahabba, kuna uhalisia wa mapenzi na kuna kudai mapenzi. Sasa sisi wingi tunadai nini? Mapenzi. Tunaruka ruka kwenye maulidi, kwenye mahafla, sisi na mtume, mtume na sisi. Ukiangalia hapo hata sala wengine hawasali. Ukiangalia hapo unaweza kuta kuna maasi tele yafanyika. Unaweza kuta hapo watu wamechanganyikana wake na waume, wote waimba na kurukaruka, alafu wasema kwamba sisi na mtume, mtume na mtume. Shekhe, mtume atakuwa na nyinyi katika hali hiyo? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, si ndio? Wa yaghfir lakum dhunubakum. Imam Shafi anasema law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Wewe ikiwa mpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam na wadai kwamba wewe na mtume na wewe mpaka katika janna, itakana wewe ni mstari wa mbele katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si ndio? Sasa mtu wewe waimba tu, mke wako havai hijab shar'i, si ndio? Mke wako ndo mwanzo atoka na kidera kwenda wapi? Na kijora, sijui waenda sokoni na kijora, so na vitu kama hivyo. Yaani matatizo ambayo kwamba kwani yapo sana katika sufufi zetu. Alaysa kadhalik? Bala. Inna alamata mahabbatiki li rabbiki, hakika alama ya kumpenda kwako Mola wako mlezi, an tuhibbi nabiyaki, ni umpende nabii wako, watattabiihi, na umfuate, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, nena, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullah, atakupendeni nyinyi Mwenyezi Mungu. Ala Imran 31. Fa'amali binasaihihi, zifanyie kazi nasaha za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nasaihuhu, nasaha za Mtume, kulluha, zote, thaminatun, zenye thamani sana. Turshidu man ittaba'aha, zinamuongoza mwenye kuzifuata, ila alkhair, katika khair. Watubiduhu, na zinamweka mbali, ani shar, na shar. Watusiluhu ila saada, na zinamfikishia katika kufaulu kwa dunia na akhira. Waqtadi bi akhlaqihi, na nafuata tabia zake. Akhlaquhu kulluha, na tabia zake zote, hasanatun, ni nzuri. Waqad madahahu rabbuhu, na hakika amemsifu yeye Mola wake mlezi, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia nzuri, uko juu ya tabia njema. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, adabani rabbi, amenifundisha mimi adabu Mola wangu mlezi, fa ahsana ta'dibi, akafanya uzuri sana kunifunza adabu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu zake amefundishwa na nani? Na Allah tabaraka taala. Fa ahsana ta'dibi, na hakuna mwenye kufunza adabu nzuri zaidi au kwa uzuri na kwa ufanisi zaidi ya nani? Zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Idhan hakuna mwenye adabu na akhlaqi zaidi yule aliyofundisha adabu na akhlaqi na nani? Na Allah tabaraka wa taala, hapo kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuendelea. Nubdhatun min akhlaqihi, sehemu kidogo katika tabia zake, wa nasaihihi, na nasaha zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahsana nnasi, ni mzuri zaidi ya watu, akhlaqan, tabia. Kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahsana nnasi, ni mzuri zaidi wa watu, akhlaqan, kwa tabia. Kana afifan, alikuwa ni mwenye kujizuilia na mambo mabaya, mambo maovu. Qani'an, alikuwa ni mwenye kukinai. Yardha, anaridhia, bima indahu, kwa kile ambacho kwamba kiko kwake yeye, yani anaridhia na kile kichache alichokuwa nacho. La yatlubu min ahadin shay'an, haombi kwa yoyote kitu chochote, yani hakuwa na tabia omba omba. Wala yamuddu ainaihi, wala hanyooshi macho yake, ila ma inda ghairihi, kuyatolea macho yale ambayo kwamba yapo kwa wengine. Wayaqul, au kipo kwa wengine, na akinena akisema, alqanaatu, kukinai, malu ni mali, la yanfadu, ambayo kwamba haiishi, si ndio? Wa kanzun, ni hazina, la yafna, ambayo kwamba isiyomalizika. Wa fil hadithi al-akhari, na katika hadithi nyingine Mtume asema, la tasali nnasa shay'an, usiombe watu kitu chochote. Wa kana haliman, alikuwa ni mpole. Wa kana haliman, alikuwa ni mpole. La yaghlabu, hakasiriki. Mtume alikuwa hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake.
Yani ukimuudhi yeye kama yeye alikuwa akasiriki. Anakasirika sehemu hii moja tu, wakati amri za Allah tabaraka wa taala zinapofanya nini? Zinapopuuzwa na kuvunjwa, watu wanapopituka makatazo ya Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo alipokuwa akifanya akikasirika. Lakini katika hali ya kawaida yeye kama yeye, watu wakimuudhi kila aina ya kumuudhi, kana la yaghdab, hakasiriki, wala yasubu ahadan, wala hamtukani mtu yoyote. Wayaqul, na akisema alghadabu, hasira, yufsidu limana, zinaharibu iman, kama yufsidu lkhallu, kama inavyoharibu siki, alasala, asali. Si unajua siki eh? Sabiran, alikuwa ni mwenye subra, subra ya hali ya juu, ala albala, juu ya mabala, wal adha, na maudhi. Yafu ani alladhi yusiu ilayhi, anamsamehe yule anayemkosea. Wayad'u lahu, na anamwombea yeye, bikhairin, khair. Wayaqul, akisema alafu, kusamehe, la yazidu alabda, hakumzidishi mja, illa izzan, isipokuwa utukufu. Fa'fu, sameheni, izzakumullah, atakutukuzeni nyinyi Allah tabaraka wa taala. Yatawadhau lisaghiri, akifanya kunyenyekea, akinyenyekea kwa mdogo, walkabiri, na mkubwa, wote akiwaheshimu. Wa idha daahu ahadun, na pindi anapomuita yeye mtu yoyote, yujibuhu, akimjibu au akimuitikia, biqauli, kusema labbaik, nimekuitikia. Akimuita mtu yoyote akimuitikia vipi? Labbaik, labbaik. Sah. Wa fil hadithi, na katika hadith, atawadhu, kunyenyekea, la yazidu alabda, hakumzidishia mja, illa rifa, isipokuwa ni ukubwa. Fatawadhu, nyenyekeeni, yarhamkumullah, atakurahamuni nyinyi Allah tabaraka wa taala. Wakana madha sadiqan, si ndio? Alikuwa ni mkweli, aminan, mwaminifu mno. Wayanha, na akikataza, ashadda nahi, makatazo makubwa, anil kadhibi, kusema urongo, wal khiyana, na kufanya khiyana, ikhlafi alwa'd, na kukhalifu ahadi. Wayaqul, na akisema, ayatul munafiqi, alama ya mnafiq, thalathu, ni vitu vingapi? Tatu. Idha hadatha kadhaba, na nifaqi inagawanyika viganyo viwili, sah? Unafiki unagawanyika viganyo hivi. Kuna nifaq wanaita an-nifaq al-amali, an-nifaq al-amali, unafiki wa kivitendo, na kuna nifaq al-aqdi. Unafiki wa kivitendo ni maasi tu kama maasi mengine katika maasi makubwa, lakini an-nifaq al-aqdi, unafiki wa kiitikadi, ndio ile inaingia katika Qur'ani ile innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wenye nifaq al-aqdi, unafiki wa kiitikadi, mtu anadhihirisha kila asicho kiamini, si ndio? Anadhihirisha ukafir, anadhihirisha iman wakati akiwa na kufuru katika nini? Katika moyo wake. Kwa hivyo nifaq inayoelezewa hapa ni nifaq ya nini? An-nifaq al-amali, nifaq ya kivitendo, sah? Idha hadatha kadhaba, pindi anapohadithia kusema urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na pindi anapoahidi ukhalifu ahadi, katika tabia za wanafiki, yani katika vitendo vya wanafiki, sah? Wa idha tumina khana, na pindi anapoaminiwa hufanya nini? Hufanya khiana. Adhima shafaqa, alikuwa na huruma kubwa, warahma, alikuwa na adhima shafaqa, alikuwa na upole mkubwa, warahma, na huruma kubwa. La yudhi insanan, hamuudhi binadamu, wala hayawanan, wala hayawani, hata hayawani pia kima. Wayarhamu alfuqara, akiwahurumia mafakiri, walmasakina, maskini. Tasaddaqu alayhim kathiran, akiwapa sadaqa sana. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ruhi fida. Wayujibuhum, na akiwaitikia, idha da'ahu, pindi wanapomuita. Mafakiri wakimwalika alikuwa akiitikia wito wao. Fayakulu ma'ahum, anakula nao. Wayaudu almaridha minhum, anamtembelea mgonjwa miongoni mwao, si ndio? Tofauti na baadhi ya watu sasa hivi. Kuna baadhi ya watu katika duat, katika khutaba, Wanaohesabika ni katika sufufi za ulama, lakini kuitikia wito wanaangalia mtu wa kuitikia. Akimwalika mtu fulani ataenda, lakini ukimwalika wewe ambapo kwamba wanasema pangu pakavu tia mtuzi, so haji. Namuita shughuli yako iko wapi? Iko Buza kwa Lulenge. Haji. Na aliko shughuli iko wapi? Iko Mlimani City, iko sijui kumbi fulani, iko Diamond Jubilee. Sawa sawa, hakuna neno, tutakuwa pamoja. Hadi mushkila kabira Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ambao kwamba walikuwa akikaa nao sana ni wale fuqara na masakin, mpaka hata wale mabwenyenye wa Maka wakamwekea sharti kwamba ukitaka tukuamini fukuza hao nini hao maskini, si ndio? Mwenyezi Mungu akamwambia la, usifanye hivyo. Wayatasaddaq alaihim wayujibuhum idha da'u fayakulu ma'ahum, anakula nao, wayaudu almaridha minhum, anamtembelea mgonjwa miongoni mwao, wala yaruddu man talaba minhu shay'a, alikuwa hamrejeshi patupu mwenye kutaka chochote kwake, mtu yote anayemwomba hamrejeshi patupu. Wa idha lam yakun indahu shay'un, na pindi akiwa hana kitu, wa'adahu, anamwahidi bi an yu'tiyahu, kwa kumpa kitu, fi waqtin akhara, katika wakati mwingine. Wayaqul, na akisema arrahimuna, wenye huruma, yarhamuhumur rahman, anahurumia wao Arrahman, mwingi wa rehma, wenye huruma, wenye rehma, anawahurumia wao Allah tabaraka wa taala. Inaendelea, yarhamu man fil ardi yarhamukum ahlus sama, wahurumieni walioko ardhini watawahurumia wale walioko mbinguni. Na walioko mbinguni hapo ni malaika. Riwaya ile irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, riwaya ile ni dhaif, ni batila, sah. الرواية الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ارحموا من في الأرض يرحمكم أهل السماء. أهل السماء ni malaika, si ndio? Nafikiri tuweke kitu hapo, si ndio? Tumalize. Ya nukta ya nne anasema yarhamu alkhadima, na akimhurumia mtumishi, wala yanharuhu, wala hamkemei qatu kabisa. Mfanyakazi wake alikuwa akimhurumia, hamkemei. Wayamuruna bilafwi anil khadimi, na akituamrisha sisi kumsamehe mfanyakazi mtumishi, idha ghalita, akikosea. Wayashfiqu ala sibyan, akiwaonea huruma mtoto. Fa idha dakhala fi salati, pindi anapoingia katika sala, wasamia sabiyan, na akamsikia mtoto yabki, yualia, khaffafa salatahu, anaikhafifisha ile sala yake, haifanyi kuwa ndefu. Subhanallah, huyo ndo Rasulullah. Kimsikia mtoto yualia, anakhafifisha ile sala yake ili waweze kumshughulikia wenyewe. Wa dhata yaumi, na siku moja, ata Sayyiduna al-Hasan radhiyallahu anhu, alikuja msikitini Sayyidina al-Hasan radhiyallahu anhu, mjukuu wake, wa huwa saghiru, akiwa mdogo. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli, alikuwa mtume yusali. Farakiba dhahrahu, akapanda juu ya mgongo wake akiwa amesujudu. Wa huwa sajidun, aliyekuwa amesujudu, si ndio? Fa abtaa fi sujudihi, akachelewa katika sijda yake, yani akachelewa kuinuka katika sijda yake. Allah shafaqatan alayhi, kwa kumuonea huruma Al-Hasan, hatta nazala anhu, mpaka akashuka katika nini? Katika mgongo wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto anakuja kupanda mgongoni, anasubiri mpaka anainuka. Sasa hivi wazee wa sasa hivi wahovyo, ambao kwamba hawataki kusoma na wakielimisha hawataki, mtoto akipita mbele yake anamfinya mashikio au anamfinya mashavu, anampiga kofi. Shekhe, dini ya wapi hii? Imeyapata wapi haya? Mtume si mtoto yule mtoto shekhe ghairu mukallaf. Mtoto apite mbele, apite nyuma, popote atakapopita, ghairu mukallaf hadha shekhe. Sasa kuta msikitini kitoto kidogo hivi shekhe kinapita mbele, nashangaa mtu. Shekhe, ya wapi haya? Mtume anakuja kukalia wapi? Mgongoni, habibi, anasujudu. Wewe sijda yako na mtume ipi bora? Rasulullah. Lakini yubti hatta yanzila as-sabi. Sawa? Hayo ndio mafunzo ya Mtume. Takana watoto wakija msikitini wapewe permendi, wapewe 50 50, waraghibishwe kuja wapi?
Msikitini, sio watoto wakija msikitini tuwafinye. Maana watoto sasa hivi hata wengine huogopa wazee hawa misikitini,
Ndio.
Wingi wao ni washenzi, hawana adabu, hawana adabu. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, laisa minna, si katika sisi, laisa minna, si katika sisi, man lam yarham saghirana, yule mtu asiyemuonea huruma, asiyemsikitikia mdogo katika yetu sisi, wayuqir kabira, na kumheshimu mkubwa katika yetu sisi. Hatta takuna muhammadiyan yanbaghi an tarhama as-saghir wa tuwaqqira al-kabir, hata uwe ni katika wale walioshikamana na akhlaqi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatta takuna muhammadiyan masharab, itakana wahurumia watoto na waheshimu watu wazima. Wallahu yaqulu haqa wa huwa yahdi sabil, walhamdulillahi rabbil alamin.